Viongozi wa Teso wamepinga vikali ziara inayopangwa ya Didmus Barasa, wakisema inakiuka utamaduni na mila zao na kumtuhumu kwa kuendeleza uongozi unaowagawanya na usio wa maadili. Wamedai kuwa jamii hiyo tayari imefanya uamuzi wake wa kisiasa kuelekea uchaguzi ujao, wakisema kuwa wanamuunga mkono Timothy Wanyonyi.
Huwezi kuja kuharibu mila yetu ya Wateso. Kwa hivyo wamesema kwa kauli moja ya kwamba hawataki mambo yako hapa Katome.
Hakuna.
Kama unataka mambo ya siasa inafanyia mahali pengine. Lakini huwezi kuja kutupaka sisi watu Wateso wa hapa upake uchafu, wakose maendeleo na madharau yako hiyo na ukabila yako hiyo na unyanyapaa wako hiyo. Hapa sisi Wateso tumesema hapana. Hapana. Sisi tuna lengo moja na tunajua tu mwenye sisi tunaenda kupigia kura. Sisi Wateso vile umetuona hivi tumejipanga. Sisi Wateso tunaenda, kauli yetu tunaenda kwa mtu mmoja.
Timu Wanyonyi.
Huyo ni nani? Timu Wanyonyi. Huyo ni nani? Timu Wanyonyi. Timu Wanyonyi ndio governor wetu, atatujali. Tunataka watu fresh. Hatutaki watu wa kurukaruka.
Akizungumza kwa niaba ya viongozi hao, Ajuko Lekete alikanusha madai ya kuwepo kwa mpango wowote wa kumtawaza Barasa, akisisitiza kwamba yeyote anayetaka uungwaji mkono wa jamii ya Teso lazima afuate taratibu za kitamaduni zilizowekwa. Alilaani hatua hiyo inayodaiwa, akiita ni kinyume cha sheria na kwa mujibu wa mila za Teso, akisema hakuna shughuli yoyote inayopangwa Jumamosi katika jamii hiyo.
Yeyote anayetaka kura za Wateso apitie kwa kiongozi wa Ichu ambaye ni chairman wa hapa Bungoma County Orone, ambaye ataita vile vikundi vidogo vidogo ili tuwe na uelewano. Tangu leo yeyote ambaye amekuwa katika serikali za nyuma asiwadanganye wanasiasa kwamba yeye ni kiongozi wa Wateso. Wateso wana uongozi wao kutoka kwa Emorimor hadi chini kwa mwanamume wa nyumba. Kwa hayo machache, ijulikane ya kwamba ule mkutano haupo tena.
Haupo.
Akisisitiza kauli hiyo, kiongozi wa vijana Geoffrey Etiang alisema kuwa sherehe za kitamaduni zinatambulika hufanyika mara moja kwa mwaka mwezi wa Disemba, na akaonya dhidi ya shughuli nyingine zinazofanyika nje ya ratiba hiyo, akimtaka Barasa kuheshimu utamaduni na mila za jamii hiyo, akisisitiza kwamba hataweza kuidhinishwa bila kufuata taratibu za Teso na kufafanua kuwa hakuna tukio lolote litakalofanyika mwishoni mwa wiki hili.
Sisi kama jamii ya Teso tulikuwa na culture yetu last year December. Tunatarajia kuwa na ingine this year December. Hapa katikati hatuwezi kuwa na culture nyingine.
Hatuwezi.
Sisi kama jamii ya Wateso tuna mipangilio yetu na tamaduni zetu. Mimi nataka niombe hivi, Mheshimiwa Didmus Barasa na yule ambaye anakudanganya na kuleta hapa Katome, tafadhali wacha Wateso wetu wapate Sisi kama jamii tunaongea kwa msimamo mmoja ya kwamba hatutakuwa na function on Sunday.
heshima.
Hakuna.
Wala on Saturday. Sisi hatujapanga chochote. On Saturday kuna wale wa Seventh Day wanaenda kanisani. Wale wa Sunday wataenda Sunday kanisani. Na kama unakuja kutembea hapa Katome, wewe kuja fanya sarakasi zako vile huwa unafanya. Kama ni kugawa pesa, gawa vile huwa unagawa. Kwa sababu hata wamama wetu hawana pesa. Leta hizo pesa wamama wakule. Lakini mambo ya kutawaza, sisi hatuna mtu wa kutawaza saizi.
Bado.
Kwa sababu sisi tunaangalia ni leader gani bora ambayo tutafanya kazi na yeye. Na ikiwa unataka kura ya Wateso, use the right way ya kuingia katika jamii ya nani?
Ya Wateso.
Wewe kama unataka kuapishwa, wewe apishwa kule penye ulienda Sabato akakuapisha, baki na hiyo. Hii title mingi haitakusaidia. Kwa sababu sisi tunajua ni nani tutaapisha. Sisi tunajua kama utakuja kwa njia nzuri tutakupatia. Lakini kama utakuja kwa mkato, my friend, mambo ya mkato iliisha. Sisi hatutaki hiyo maneno. Jamii ya Wateso tunajua tunatoka wapi. Tumeumia ya kutosha na tunajua tunaenda wapi. Na jamii ya Mteso hakuna division this time round. Wale ambao walitutangulia walikuwa na divided, sijui kuna kura wengine wanapigia pande hii pande hii. Mara hiyo ujinga tulikataa. Na hatutakubali, tutapiga tena hivyo. Kura tutapiga kwa ballot box moja, na kama ni governor tutapigia governor moja.
Wanyonyi.
Hakuna mtu ambaye atapatiwa. Sasa wewe kama unakuja na yako, wewe kuja na yako, lakini sisi tushaamua. Asante sana.
Timu Wanyonyi.
Aidha, viongozi hao wameitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha usalama wa hali ya juu siku ya Jumamosi iwapo ziara hiyo itaendelea ili kulinda amani ndani ya jamii.
Kulingana na yale yamesemwa na viongozi ya Wateso, ninaomba security agencies kupitia kwa OCPD wa Sirisia atusaidie On Saturday security kuwa hapo maximum.
Yes.
Bure mambo hayatakuwa mazuri.
Yes.
Sisi kama vijana ya Wateso hatutakubali kupakwa matope.
Yes.
Na tutasimama ngangari.
Yes.
Kama hakuna security, sisi wenyewe tutachukua sheria mkononi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.